Mchakato wa kumdhamini mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaendelea. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Talibu Ali Talib amekabidhi fomu za udhamini kwa katibu wa chama mkoa huo na kusema kuwa wameamua kumdhamini kutokana na kasi yake ya utendaji kazi pamoja na utekelezaji wa ahadi alizozitoa.
Wana imani kubwa naye sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na wanapenda sana utendaji wake wa kazi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa imani hii inayojitokeza hapa leo, umoja huu uliojitokeza hapa leo, inajionyesha wazi kwamba 2020 kuelekea 25 rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi atashinda tena kwa kura nyingi sana za vishindo ndani ya Tanzania yetu hii. Hakuna hata mmoja atakayembabaisha, hakuna hata mmoja atakayemshughulisha.
Mwenyekiti wa wabunge wa Afrika Mashariki kutoka nchini Dr. Abdullah Makame amemuelezea jinsi anavyofahamu Dr. John Pombe Magufuli, huku mwakilishi wa jumuiya ya wazazi UWT jimbo la Kikwajuni Hawa Ibrahimu Mbaye akazungumzia nafasi ya mwanamke katika uchaguzi mkuu ujao.
Wakati huo Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa waziri wa ujenzi. Daraja lile lilikuwa limezolewa na mvua za El Nino, ikawa halipitiki. Watu wakatangaza kwamba hili daraja mpaka lifanyiwe ujenzi na marekebisho litachukua miezi 6 kujengwa. Akaja pale Magufuli akaweka kambi pale, akawa na hema lake anakula mahindi pale Dumila. Daraja siku 3 limechukua, daraja lishajengwa. Magufuli kajenga daraja.
Nafasi ya mwanamke katika uchaguzi ujao ni kubwa. Tunasema demokrasia imetanuka na imetanuka sana, kwa sababu sasa hivi tuna kauli mbiu kwamba wanawake tunaweza, tena tunaweza bila kuwezeshwa.
Tumo katika maandalizi ya kupata 50% katika nafasi za wanawake, na tunahamasishana sana kwenye majimbo. Tunapoingia kwenye majimbo tuungane mkono ili kuitimiza ile azma ya kutimia 50%.
Tuna wasiwasi kwanza na utendaji wake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yapo mambo mengi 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 sana ambayo ameendelea kuyafanya kwa wananchi wake, ikiwemo ni sisi, ikiwemo miundombinu ya barabara, lakini ikiwemo masuala ya maji.